Tumeona kwa habari ya ajabu namba mbili, tumeona kwa habari ya ajabu namba mbili ya kwamba neno la Mungu ni chanzo cha imani, na vile vile tukasoma pia kwa habari ya andiko la Warumi sura ya 10 na mstari wa 17 hadi mstari ule wa 18, tukaona kwamba Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kumbe neno la Mungu huleta imani. Neno la Mungu ni chanzo cha imani. Neno la Mungu ndio linasababisha imani ya mtu kuamini. Kwa hivyo tunaona kwamba kumbe hili pia ni ajabu ambalo linatokana na neno la Mungu, linatokana na neno la Bwana. Lakini pia mstari wa 18 Biblia inasema kwamba lakini nasema, je, wao hawakusikia? Biblia inasema je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote na maneno yao hata miisho ya dunia. Tukasoma pia kile kitabu cha Kutoka sura ya 4 na mstari wa 30 hadi mstari wa 31. Biblia inasema ule mstari wa 30, Haruni akawaambia maneno yote Bwana aliyonena na Musa, akazifanya zile ishara mbele ya watu, kwa maana mbele ya wana wa Israeli. Lakini tazama mstari wa 31, Biblia inasema kwamba watu wakaamini, watu wakaamini, waliposikia wakaamini. Maanake lile neno ambalo lilikuwepo kwa hawa makuhani wawili, Musa na Haruni, neno la Mungu ambalo wao walilibeba lilitengeneza imani ya watu hawa kumwamini Mungu ya kwamba yeye ndiye aliyewatuma wale watu, yeye ndiye aliyewaachilia wale watu ya kwamba wawe msaada, wawe mwongozo wa kuwatoa wao katika nchi ya Farao ama nchi ya Misri utumwani. Biblia inasema watu wakaamini, watu wakaamini. Na waliposikia ya kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu. Tuko katika ajabu namba 2. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu twende ajabu namba 3. Ajabu namba 3 linasemaje? Neno la Mungu huleta wokovu. Neno la Mungu huleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe neno la Mungu limebeba wokovu ndani yake, limebeba haki ndani yake, limebeba upya ndani yake, limebeba wokovu juu ya maisha yako. Hebu tazama maandiko jinsi yanavyozungumza kwa habari ya ajabu namba 3 ama ajabu linalofuata hili linalosema neno la Mungu huleta wokovu. Tusome maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume na ile sura ya 13 na mstari wa 26. Matendo ya Mitume ile sura ya 13 na mstari wa 26. Biblia inasema, ndugu zangu wana wa ukoo wa Ibrahimu na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Neno la wokovu, neno la wokovu. Kumbe neno linaleta wokovu, neno lina wokovu, neno lina upya ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Neno huleta wokovu. Lakini mbali na hapo, tukisoma pia Matendo ya Mitume ile sura ya pili, sura ya pili Matendo ya Mitume na ule mstari wa 37 hadi mstari wa 42. Je, neno la Mungu lilileta maajabu gani tena? Tumeona Biblia inasema kwa habari ya Matendo 13:26 ya kwamba ndugu zangu wana wa ukoo wa Ibrahimu na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Maanake neno la wokovu limepelekwa kwa maana limesambazwa ama limepelekwa kwa mataifa na kwa watu mbalimbali. Na hiyo ni moja ya mitume wanatuonyesha kwamba ya kwamba kumbe neno la Mungu lina wokovu, lina wokovu. Hilo ni ajabu pia ambalo pengine kwa akili za kibinadamu na wokovu huo au neno hilo haliwezi likapatikana kwa mwanadamu isipokuwa ni neno la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama tena andiko linalofuata, Matendo ya Mitume ile sura ya pili mstari wa 37 hadi ule mstari wa 42. Biblia inasema ule mstari wa 37. Biblia inasema kwamba mstari wa 37, walipoyasikia haya, maana yake ni maneno, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Wale watu walipochomwa au kuguswa na lile neno ambalo lilitoka vinywani mwa wale mitume, wakaona hapana, neno la Mungu lina nguvu. Wale waliokuwa na dhambi, waliokuwa na matatizo ndani yao, waliokuwa na mabaya, dhambi, neno likawagusa, nafsi zikawahukumu wenyewe, Wakauliza tutendeje ndugu zetu? Tazama jinsi Petro anavyowajibu ule mstari wa 38. Biblia inasema kwamba Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, kwa jina lake Yesu Kristo. Anasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Anasema mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tunaona sasa wakachomwa mioyo yao. Alafu ukirudi juu huo mstari wa 37, watu walipoguswa na yale maneno, walipoyasikia haya, maanake yale maneno, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Kumbe neno la Mungu linamhukumia mtu makosa yake na dhambi zake, ya kwamba ajirudi aweze kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Wala sio mbwembwe zingine, isipokuwa neno la Bwana likipenya ndani ya mtu linamtengenezea hukumu ambayo atajutia makosa, atajutia mabaya na kuhama na kuyaacha hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tazama ule mstari wa 39. Kwa kuwa ahadi hii, maanake ahadi ya wao kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa watu wote ama kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Mstari ule wa 40, akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana. Akawashuhudia Petro na mitume wengine, wakawashuhudia watu hao na kwa maneno mengine mengi sana, na kuwaonya akisema, kwa maana Petro akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Tazama, maneno mengine mengi sana yakaendelea kutoka, haleluya, ndani ya hawa mitume. Na tunaona Petro alikuwa akiongea nao sana, akawagusa kwa sababu alilibeba neno la Mungu. Alipolibeba neno la Bwana ndani yake, maana yake alikuwa na uwezo wa kulinena mahala na watu wakabadilisha njia zao, mienendo yao ikabadilika kabisa. Lakini kuna wakati ama kuna saa inafika tunashindwa kuweza kuwafanya watu wakaokoka na wakaamini, kwa sababu sisi wenyewe watumishi au sisi wenyewe bado hatujawa na lile neno ambalo tukilipeleka juu yao na wakasikia kwa masikio yao, kuna namna ambavyo wataguswa na kuchomwa. Watatuuliza pia na sisi ya kwamba tutendeje ndugu zetu, kwa maana tuna maovu, tuna dhambi, tuna mabaya mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda sisi kama sisi, maana yake nguvu ya yale matamshi, yale matamko, yale maneno inapungua ama haipo kabisa, kwa sababu hatuna neno la Mungu likikaa ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tazama ule mstari wa 41. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa. Maanake neno la Petro, lile neno ambalo lilitoka ndani ya Petro, ambalo neno la Bwana, walipolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakaongezeka watu wapata 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama, wameokoka watu wengi sana, 3,000, sio watu wa kawaida, lakini wameguswa na maneno, wameguswa na neno. Neno la Mungu linaleta wokovu. Tazama jinsi maajabu ya neno la Bwana. Tazama jinsi ambavyo neno la Bwana lina maajabu makuu sana. Tazama jinsi ambavyo neno la Mungu linaachilia mambo makuu sana katika maisha yetu. Hebu fikiria tu kwa akili ya haraka haraka, ni mwanadamu gani ambaye atatoa maneno yake binafsi mbali na neno la Mungu, alafu watu wakachomwa, wakageuka, wakajutia makosa yao? Lakini nje na hapo atachukiwa tu, badala ya watu kuweza kuhukumiwa ndani, isipokuwa atatengwa. Wataweza kukuita wewe ni muuni, kwa sababu nguvu ya neno haipo ndani yako na neno halijakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 42, Biblia inasema kwamba wakawa wakidumu, na sio watu wa kumankamanka wa huku na huku. Anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Wakadumu, wakafurahishwa sana, wakasema haleluya, tumepata wokovu leo kwa neno ambalo limetoka kwa hao mitume. Tumepata neno zuri sana kutoka kwa Petro na mitume wengine, wakanena juu ya maisha yetu. Maanake imetupelekea tudumu sasa, tukae, tutulie, tusikie Roho Mtakatifu anasema nini, tusikie Mungu anasema nini, tusikie Bwana anataka kusema nini na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ajabu linalofuata ama point inayofuata inasema neno la Mungu lina sauti. Oh, haleluya. Neno la Mungu lina sauti. Neno la Mungu lina sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie tu jirani yako hapo ulipo, ikiwa kuna mtu yuko karibu, mwambie neno la Mungu lina sauti. Mwambie tu tena, mtu wa Mungu, neno la Mungu lina sauti. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu lina sauti. Lina sauti ya namna gani? Twende, utakwenda kufahamu. Haya ni maajabu mpendwa. Haya ni maajabu ya neno la Mungu. Haya ni maajabu ya neno la Mungu. Neno la Mungu lina sauti. Sasa ni kwa namna gani neno la Mungu lina sauti? Bila shaka utafahamu, na twende taratibu utapata kuelewa. Neno la Mungu lina sauti. Bwana Yesu asifiwe. Na hili liko wazi katika kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza na kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 5. Hebu tusome hapo tuone. Fungua tu Biblia yako tuweze kusoma hapo. Kuna jambo utaona ya kwamba kumbe kweli neno la Mungu lina sauti. Haleluya. Neno la Mungu lina sauti, na hili liko wazi kabisa. Liko wazi kabisa kwenye maandiko ya kwamba neno la Mungu lina sauti. Biblia inasema Yeremia sura ile ya kwanza na mstari wa 4 hadi mstari wa 5. Maandiko matakatifu yanasema kwamba neno la Bwana lilinijia kusema. Huyu ni Yeremia. Neno lilimwijia kusema. Kumbe neno lina sauti, likasema na Yeremia, likaongea na Yeremia, likatoa sauti, likatoa sauti kwa Yeremia. Neno la Mungu lina sauti. Haleluya. Neno la Mungu lina sauti. Na ikiwa neno la Mungu linaumba, ni chanzo cha imani, na likaumbe maisha bora kwenye maisha yako, likaumbe mambo bora kwenye maisha yako, likaumbe upya kwenye maisha yako. Na ikiwa neno la Mungu ni chanzo cha imani, hebu acha siku ya leo neno hili likuijilie ndani yako, likatengeneze kuamini ndani yako, likatengeneze kuwa na imani ndani yako. Na ikiwa neno la Mungu huleta wokovu, na neno hili likafanyike wokovu kwako. Na ikiwa neno la Mungu lina sauti, acha likaongea na wewe. Yawezekana umeongea na wanadamu sana, lakini imeshindikana. Hebu wacha neno la Bwana likapate kutoa sauti juu ya maisha yako, likakuelekeze jinsi unavyotakiwa kuishi, likakufundishe namna ambavyo unatakiwa kuwa. Acha neno la Mungu likaongea na wewe. Biblia inazungumza wazi ikisema neno la Bwana lilinijia kusema. Huyu ni Yeremia. Neno la Bwana lilinijia kusema. Haleluya. Neno la Bwana lilinijia kusema, mstari ule wa 5, kabla sijakuumba. Manake linazungumza, linaongea, linamwambia. Neno la Mungu linatoa sauti kwa Yeremia, kwa sababu Yeremia anasema neno la Bwana lilinijia kusema. Alafu neno likaanza kusema, ule mstari wa 5 linasemaje? Kabla sijakuumba. Tazama, sijakuumba. Na tumeona neno linaumba. Tumeona katika pointi ya kwanza ama ajabu namba 1, neno huumba. Na hapa linaongea na Yeremia ya kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Bwana Yesu asifiwe. Na akaendelea kusema, na kabla, neno linaongea, linatoa sauti kwa Yeremia, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Neno linaongea, neno linatoa sauti. Nami nasema ya kwamba neno hili unalolisikiliza wakati huu, hebu wacha likaongee na wewe, wacha likatoe sauti kwako, likatoe sauti, likatatue shida ulionayo, likatoe sauti, likaondoshe matatizo ulionayo, likatoe sauti na kuyafutilia mbali maagano ambayo yanakusumbua, likatoe sauti kuyafukuzia mbali. Acha neno hili likayakemee mabaya hayo, acha neno hili likayaondoe mabaya hayo, acha neno hili likayavunje mabaya hayo, acha neno hili likaongee na watesi wako. Acha neno hili likazungumze na wabaya wako, wale wanaochonga chonga pembeni wanaongeongea mabaya. Abu, acha neno hili likatembee juu yao. Hebu acha neno hili likazungumze na wao. Wamezungumza sana, lakini maneno yao hayana nguvu. Hebu liache neno la Bwana likae ndani yako, na kisha litakapokaa liagize, litume kwa wale watu, liambie neno la Bwana, umekaa ndani yangu, ninakuagiza maadui wakanyamaze kimya. Litakapokwenda juu yao watakaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Litakwenda kuwaambia na kuwaamuru ya kwamba mkome na msimfuatilie tena mtu fulani, mwache mtu huyo awe huru. Neno litawapa maonyo, neno litawapa maonyo. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu neno lina nguvu, linaweza likaumba upofu juu yao, linaweza likatengeneza magonjwa juu yao, linaweza likatengeneza pia mazuri juu yao kama watatubu na kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tusome tena andiko Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza na ile sura ya 15. Samueli wa kwanza ile sura ya 15 na mstari wa 10 hadi wa 11. Biblia inasema kwamba ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema. Hebu tazama, ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema. Likamjia Samueli kusema. Neno linatoa sauti, linaongea na Samueli. Hebu wacha pia na wewe leo. Na wewe leo neno la Bwana likuijie, liongee. Neno la Bwana likuijie kusema. Nini ambacho unatakiwa kufanya? Maisha gani unatakiwa kuwa nayo? Tatizo lako linaondokaje? Magonjwa ulionayo yanaondokaje? Hebu acha neno la Bwana likuijie kusema, kama ambavyo lilimwijia Samueli kusema. Lilisema nini? Hili ni neno la Bwana limemwendea Samueli kusema. Limesema nini? Tusome mstari wa 11. Biblia inasema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate. Amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika akamlilia Bwana usiku kucha. Haleluya! Samueli akasikitika akamlilia Bwana usiku kucha. Neno likapeleka malalamiko ya kwamba nimemtawaza Sauli kuwa mfalme, lakini anatenda maovu, amerudi nyuma. Samueli nabii akapewa mambo haya, lakini akaisikia sauti hii na akazungumza, au neno la Mungu likazungumza na Samueli. Baada ya hapo alimtafuta Sauli akapeleka zile habari, lakini kumbuka kwamba Samueli amepata ujumbe huu kwa kutoka ndani ya neno la Mungu. Maanake neno la Mungu lina sauti, likatoa sauti, likazungumza juu ya habari ya mfalme Sauli. Kwa hiyo tunaona neno lina sauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbali na hapo tusome pia Samueli wa pili. Samueli wa pili kunako ile sura ya 24 mstari wa 11 hadi mstari wa 15. Samueli wa pili. Haleluya, haleluya, haleluya. Samueli wa pili ile sura ya 24 na mstari ule wa 11 hadi wa 15. Biblia inasema kwamba na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi muonaji wake Daudi kusema. Hebu tazama maajabu haya neno la Mungu. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi. Neno la Bwana likamwendea nabii Gadi muonaji wake Daudi kusema. Kumbuka hilo ni neno limemwendea nabii Gadi kusema, likatoa sauti likazungumza na nabii Gadi. Nini kilitokea? Mstari wa 12, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi. Kumbuka huyo ni Gadi, nabii Gadi. Neno linazungumza ama linatoa sauti kwa nabii huyu kwa ajili ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya, uchague moja, nikutendee hilo. Maana katika mambo matatu chagua hili nikutendee hilo. Basi akapewa kwa habari ya sauti hiyo, ama akapewa majukumu hayo apeleke kwa Daudi. Huyu ni nabii Gadi. Mstari unaofuata ule wa 13, Biblia inasema kwamba basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Haleluya. Huyu ni nabii Gadi anaongea na Daudi. Lakini kumbuka ujumbe huu aliyemletea Daudi umetoka ndani ya neno la Bwana. Hebu fikiri jinsi ilivyo ajabu ya kwamba neno la Mungu linatoa sauti. Ni ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni ajabu sana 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 sana. Ni ajabu sana. Ule mstari wa 14 Biblia inasema, naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Haleluya. Maana yake akachagua kwa habari ya tauni. Haleluya. Biblia inasema mstari wa 15, basi Bwana akawaletea Israeli tauni Tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Bwana Yesu asifiwe. Wakafa watu 70,000. Lakini tazama ujumbe huu ama habari hii imetokea baada ya kuwa neno la Mungu limemwendea nabii Gadi likatoa sauti. Neno la Mungu lina sauti. Kumbuka kwamba lengo ni kwamba tunazungumzia ajabu linalosema neno la Mungu lina sauti. Lilimwendea nabii Gadi likazungumza naye juu ya mambo haya na mambo yakatokea. Kumbe neno la Mungu linaweza pia, mbali na kuumba, linaweza likaongea, linaweza likazungumza juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukisoma Wafalme wa Kwanza ile sura ya 6, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 6 na mstari ule wa 11 hadi mstari wa 14. Biblia inasema, neno la Bwana likamjia Sulemani kusema, katika habari ya nyumba hii. Kumbuka kwamba mstari wa 11 unasema kwamba neno la Bwana likamjia Suleimani kusema. Lenyewe ndio linasema, linatoa sauti. Neno la Bwana. Neno la Bwana likamjia Suleimani kusema, katika habari ya nyumba hii unayoijenga, kama ukienda katika sheria zangu na kuzifanya hukumu zangu na kuzishika amri zangu zote na kwenda, anasema na kwenda katika hizo, ndipo nitakapolithibitisha neno langu kwako niliyomwambia Daudi baba yako. Mstari wa 13, nami nitakaa katika, anasema katikati ya wana wa Israeli, wala sitawaacha watu wangu Israeli. Basi Sulemani akaijenga hiyo nyumba akaimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani akaijenga hiyo nyumba akaimaliza. Haleluya, haleluya. Akaijenga hiyo nyumba akaimaliza. Oh, haleluya, haleluya. Tumeona ya kwamba namna ambavyo neno la Mungu lilizungumza na nabii Gadi kwa habari ya Daudi. Kwa hiyo neno la Mungu lina sauti, lakini pia ajabu linalofuata linasema kwamba neno la Mungu huleta uwezo wa kumjua Mungu. Neno la Mungu huleta uwezo wa kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu huleta uwezo wa kumjua Mungu. Huleta uwezo wa kumjua Mungu. Haleluya. Kumbe hili pia ni ajabu. Ni ajabu ambalo ni zuri sana. Kwa hivyo tunajifunza kwamba kumbe neno la Bwana linaweza likakusababisha wewe kumjua Mungu mwenye hilo neno. Haleluya. Tukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 17, Yohana Mtakatifu sura ya 17 na ule mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Tusome hapo ndugu mpendwa. Fungua tu Biblia yako wala usichoke. Tuko katika ajabu linalofuata linalosema kwamba neno la Mungu huleta uwezo wa kumjua Mungu. Biblia inazungumza wazi kwa habari ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 17 na mstari wa 6 hadi wa 8. Biblia inasema kwamba jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika, na neno lako wamelishika. Wamelishika. Baada ya kulishika neno, nini kilitokea? Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Haleluya. Sasa wamejua yote ulionipa yatoka kwako. Tazama mstari wa 8 anasema, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki, maanake wakaamini ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Haleluya. Hili ni jambo la furaha sana ya kwamba neno la Mungu linafanyika chanzo cha wewe kumjua Mungu, linakupa uwezo wa kumjua Mungu. Kumbe pia hili ni ajabu na ni jambo ambalo la msingi sana. Wakati mwingine tunakimbilia kumjua Mungu badala ya kulitafuta neno ambalo litakuconnect na Mungu, litakuunganisha na Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni connector, litakuconnect na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Oh, ni jambo jema sana. Nitaomba tena nirudie kusoma andiko hili, nimelipenda sana. Yohana Mtakatifu sura ya 17 na mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema kwamba jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Mstari ule wa 8, Biblia inasema kwamba kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea wakajua, wakayapokea wakajua ya kuwa, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki, maanake wakaamini, wakaamini ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la ajabu sana. Mtu wa Mungu, ukiwa na neno la Mungu litakuhabarisha, litakuconnect na Mungu, litakuhabarisha na Mungu. Pokea hili neno leo, likuconnect na Mungu, liweze kukurahisishia wewe kupokea mambo ambayo yalishindikana, liweze kukufanya wewe kuwa na urahisi zaidi wa kuzungumza na Mungu, maana neno hili lina sauti, litakuletea habari njema za Bwana aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ajabu linalofuata linasema neno la Mungu huponya na kufungua waliofungwa. Acha tu nimalizie ajabu hili la mwisho, ndugu mpendwa. Nimalizie tu ile ajabu la mwisho kwamba neno la Mungu huponya na kufungua waliofungwa. Neno la Mungu huponya na kufungua waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda tu taratibu ili upate kunielewa. Hapa tunafahamu maajabu ya neno la Mungu. Yafahamu maajabu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia maajabu ya neno la Mungu. Haleluya. Hebu tutazame moja kwa moja kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 107, sura ya 107 na mstari wa 20. Tuone, je, neno hili lina maajabu gani? Je, linaponya kweli? Je, linafungua kweli? Tusome Zaburi ya 107 na mstari ule wa 20. Biblia inasema kwamba ulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Haleluya. Ulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo neno la Mungu linaponya na kuwatoa katika maangamizo. Kumbe tunaona kuna maajabu, kuna siri kubwa sana ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni la ajabu sana. Biblia inazungumza wazi, ulituma neno lake linawaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Neno linakuondoa mahala pabaya, linakufungua, linakuponya. Unahangaika, magonjwa yamekaba muda mrefu, shida zimekukaa muda mrefu, ni kwa sababu tu umelikosa neno. Mpendwa, hebu neno hili likawe nafasi kwako leo, neno hili likawe faida kwako leo, neno hili likawe faida kwako leo, ili kupitia neno hili, ndugu mpendwa, ukapate kuwa huru, ukapate kuuona mkono wa Bwana, ukapate kuyashuhudia matendo makuu ya Mungu katikati ya ndugu zako na katikati ya marafiki na jamaa, ukapate kuwaambia kwamba neno la Mungu limetenda. Hebu litafute neno la Bwana likikaa ndani yako na ukajishibisha neno hilo, utakuwa na misingi na ni mtu ambaye ni mfano wa mwamba ulio mgumu, hautatikisika kamwe, kwa sababu neno la Mungu ni neno ambalo la ajabu sana. Biblia pia inasema kwamba yule ayashikaye maneno yangu atafananishwa na mtu ajengaye nyumba, akachimba sana msingi wa nyumba ile chini sana, na yajapokuja mafuriko, pepo kali, wala hakutatikisika hata mafuriko yajapopita. Lakini yule anayelipuuzia neno langu au maneno yangu na akayaacha asiyashike, atafananishwa na mtu ajengaye nyumba katika mchanga wa bahari, asichimbe msingi wake. Upepo mkali ukija, kimbunga, tufani, mafuriko, anguko lake linakuwa ni kubwa sana. Nami nikwambie mpendwa, wakati waja pengine ambao utakuwa sio mzuri, lakini ukiwa na neno la Bwana kamwe hautatikisika, kamwe hautahangaika, kamwe hautateseka, kwa sababu neno la Mungu litakujenga, litakuimarisha na litakusukia misingi imara, litakufanya uwe na mizizi ya kushiba na usitikisike ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninaamini kabisa ndugu mpendwa, unanielewa sasa, unanielewa. Neno la Mungu linaponya. Hebu tutazame pia kitabu cha Luka ile sura ya 4. Luka sura ya 4. Kitabu cha Luka mtakatifu sura ya 4 na mstari wa 31 hadi mstari wa 37. Maandiko anasema kwamba akashuka mpaka Kapernaumu. Maanake huyo ni Yesu Kristo. Akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akifundisha siku ya Sabato.
Akawa akifundisha siku ya Sabato. Mstari wa 32, wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Maanake neno lina uwezo. Kumbe tunaona neno lina uwezo. Mstari wa huo mstari wa 33, Biblia inasema kwamba na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu. Ndani ya sinagogi lile ambalo Yesu alikuwa akifundisha, wakashangaa mno kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Sasa ndani yake kulikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu. Yule mtu mwenye pepo akalia kwa sauti kuu. Mstari wa 34, Biblia inasema kwamba akisema, yule mtu mwenye pepo akisema, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Yale ni mapepo anaongea ndani ya yule mtu. Na kujua u nani mtakatifu wa Mungu. Kwa kujua u mtakatifu wa Mungu. Kumbe neno la Mungu pia linakufanya uogopwe na ujulikane ya kwamba giza haliwezi likakufikia, litakuogopa kwanza. Yanakutambua. Neno la Mungu ni alama ya utambulisho, linakutambulisha kwamba umetoka wapi. Hebu tazama hapo, Biblia inazungumza wazi ikisema kwamba na kujua u nani mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie mstari wa 35. Biblia inasema Yesu akamkemea akisema, maanake akatamka neno sasa lile ambalo liliwashangaza, akisema, fumba kinywa mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati katikati, akamtoka asimdhuru neno. Tazama mstari wa 37. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka. Haleluya. Wakashangaa, ni neno gani hili? Hawakushangaa ni maombi gani haya? Ni neno gani hili? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari ule wa 37, Biblia inasema habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Raba sikiribukaya. Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Haleluya. Maanake ni kwamba neno la Mungu likiwa ndani yako lina uwezo wa kukutambulisha, kukufanya ufahamike, kukufanya wanaokudharau wakakuheshimu, kukufanya wale ambao walikuwa na kuona wewe si kitu wakakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini naweza nikamalizia andiko la mwisho ili niweze kukuacha. Andiko la mwisho linasema kwa habari ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 16. Mathayo sura ile ya 8 na mstari wa 16. Biblia inasema kwamba hata kulipokuwa jioni wakamletea wengi wenye pepo. Maanake wakampelekea Yesu wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake. Akawatoa pepo kwa neno lake. Kumbe neno lina uwezo wa kuwaponya watu, lina uwezo wa kuwafungua watu, lina uwezo wa kuwafanya watu wakapata kuwa huru kabisa. Akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Maanake lakini ni kwa neno lake. Neno linaponya. Haleluya, haleluya. Unaweza pia ukasoma kwa wakati wako kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 5 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Pia utajifunza jambo zuri sana hapo na litakupa kuweza kuelewa. Lakini pia Yohana hiyo hiyo Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ya 9 na mstari wa kwanza mpaka wa 7 utaona kuna watu pale waliponywa kwa neno, kwa Yesu kutamka, kwa sababu neno lake lilikuwa na nguvu ya uponyaji. Neno lake lina maajabu, neno lake lina nguvu, lina uwezo. Ndugu mpendwa, niseme tu kwamba nikushukuru wewe ambao umekuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka sasa, na Mungu akubariki sana. Tuliona katika kipengele cha kwanza, lakini na hiki pia kipengele cha pili, mwendelezo wa yafahamu maajabu ya neno la Mungu, na tumeona ya kwamba hakika neno la Mungu lina maajabu sana. Mungu akubariki, na mimi niseme ya kwamba endelea kufuatilia na nitakuwa pamoja nawe kukuletea mambo mbalimbali. Kikubwa ni sisi tuweze kumfahamu Bwana ni nani, Bwana Yesu ni nani, Mungu ni nani, na tunatakiwa kufanya nini. Na kikubwa tunataka kutengeneza, au mimi na wewe tuweze kusimama, tujitengeneze. Yesu atakaporudi tena kuchukua watu wake, nasi tuwe miongoni mwao. Kinachotafutwa ni kile kilicho kitakatifu na sio mwanadamu, maadamu ni mwanadamu. Maana Biblia inasema kuna njia pana iendeayo motoni, lakini kuna njia nyembamba ambayo inakwenda uzimani. Je, ni nani wa kuchagua kati ya A na B? Mimi na wewe, hebu twende katika njia inayokwenda uzimani, katika ufalme wa milele. Tuachane na mambo ya njia pana ambayo yatatupeleka kuzimu na mahala pabaya.
Yesu Kristo akusaidie na neema ya Mungu ikusaidie na Roho Mtakatifu akusaidie na damu yake nene mema juu yako. Nami niseme tu wema wa Mungu kuzunguke na tuzidi kukutana tena. Jina la Bwana libarikiwe. Nikuache katika uwepo huu na nikuache katika kutafakari huku. Endelea kutafakari tu neno hilo ya kwamba yafahamu maajabu ya neno la Mungu. Mungu akubariki sana na azidi kukuinua. Tutakutana tena kwa wakati mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie rafiki, mwambie jamaa ya kwamba yako mambo mazuri na mema ambayo Prophet Baraka anayaachilia katika mtandao na mitandao mbalimbali. Mungu akubariki sana. Lengo langu ni wewe kumfahamu Mungu na Mungu awe ndani yako na wewe ukae ndani ya Mungu, misingi ya kimungu iwe ndani yako, ili Yesu akija atukute tuko vizuri, tuondoke naye. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu azidi kukuinua zaidi. Nikuache katika uwepo huu na Mungu akubariki. Bye bye.